Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Ni siku nyingine tena, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unakukaribisha katika kipindi cha IJUE NSSF ambacho lengo lake ni kukupa wewe mtazamaji elimu inayohusu masuala ya hifadhi ya jamii, hususani huduma zinazotolewa na NSSF yakiwemo mafao. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unatekeleza majukumu yake makuu manne ya msingi ambayo ni kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao mbalimbali. Leo kipindi cha IJUE NSSF kinaimulika ziara ya kikazi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama katika mkoa wa Kagera, ambapo Mheshimiwa Waziri alipata fursa ya kumtembelea mmoja wa mwajiri mkubwa wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF katika mkoa huo, ambacho ni kiwanda cha sukari Kagera kilichopo wilaya ya Misenyi. Unapoongelea waajiri kuwasilisha michango, kiwanda cha sukari Kagera ni miongoni mwa waajiri hao wanaowasilisha michango ya wafanyakazi wao NSSF. Hivi karibuni NSSF imetoa msamaha kwa waajiri wote wenye malimbikizo ya michango na tozo zitokanazo na ucheleweshwaji wa michango ya wafanyakazi, jambo ambalo linaungwa mkono na serikali. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ametoa wito kwa waajiri kuchangamkia fursa hiyo adhimu iliyotolewa na NSSF kwa kulipa malimbikizo ya michango wanayodaiwa.
Nitoe wito kwa waajiri wengine wote, private sector, mfuko ni NSSF. Tangazo la msamaha wa tozo mpaka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza kwa viwango ambavyo vimewekwa. Kipindi hiki tunapoelekea mwezi wa 10 wa 11, tozo zitafutwa zote kwa malimbikizo ya michango. Niwaombe waajiri, tumieni hiyo fursa, na huu ni utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kila siku tutafute mbinu ambazo zitarahisisha shughuli za uwekezaji nchini. Kwa hiyo NSSF wametoa hiyo fursa. Mpaka kufika mwezi wa 11 hakuna tozo yoyote itakayotozwa kwa wale ambao wanaenda kurejesha malimbikizo ya michango. Itakapofika mwezi wa 12 itakuwa ni 75%. Ukichelewa mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza ni 50%. Sasa kwa nini usubiri mpaka 75% mpaka 50%? Niwaombe waajiri mchukue hii fursa kumaliza hayo malimbikizo yenu bila tozo. Na malimbikizo mengi, tozo ndio imekuwa ni kubwa kuliko hata malimbikizo yenyewe ya michango yenyewe halisi. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo NSSF wamewawekea. Kwa hiyo niwaombe sana wawekezaji wote, waajiri wote, nendeni mkashirikiane na NSSF kwenye hii ofa ambayo haijawahi kutokea kwa kweli toka mfuko umeanza, na safari hii tumeweza kuipata hii ofa. Ni fursa nzuri, naomba muitumie vizuri.
Ikumbukwe kuwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF katika kutimiza adhma yake hiyo na msamaha kwa waajiri wenye malimbikizo ya michango na tozo zitokanazo na ucheleweshaji wa michango ya wafanyakazi umeweka vigezo mbalimbali kwa waajiri wanaohitaji kunufaika na msamaha huo, kama anavyoeleza Cosmas Sasi ambaye ni meneja uandikishaji, ukaguzi na matekelezo wa NSSF.
Na kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa Oktoba mpaka tarehe 30 Novemba, michango itakayowasilishwa ndani ya hicho kipindi haitakuwa na tozo. Tozo yote itasamehewa. Kwa hiyo nitoe rai kwa ajili wale ambao wana malimbikizo waweze kutumia fursa hii ya miezi miwili kulipa michango. Michango inapolipwa kwa wakati kwenye mfuko inausaidia mfuko kuwekeza kwa wakati, lakini pia kulinda thamani ya michango ili wakati wanachama wanavyoondoka kwenye mfuko kwa sababu yoyote ile waweze kupata mafao yao stahiki bila usumbufu wowote. Lakini pili, katika kipindi hiki wale waajiri watakaoshindwa kulipa malimbikizo ya michango kufikia tarehe 30 Novemba, basi Wamepewa fursa ya mwezi mwingine mpaka tarehe 31 Disemba 2021 ili watakapolipa michango ndani ya hicho kipindi wapate msamaha wa tozo kwa 75%. Lakini si hivyo tu, kwa kutambua kwamba inawezekana wapo ambao watakuwa bado na changamoto za kifedha, uongozi wa mfuko ukatoa mpaka tarehe 31 Januari 2022 fursa kwa waajiri ambao watakuwa hawakuweza kutumia hiki kipindi cha mpaka Disemba waweze kulipa malimbikizo ya michango. Na katika kipindi hicho cha kuishia tarehe 31 Januari 2022 watapata msamaha wa tozo kwa kiwango cha 50%. Natoa rai kwa ajili wote kutumia fursa hii ili tuhakikishe kwamba sisi kama mfuko wa NSSF tunahudumia vizuri wanachama wetu pasipo usumbufu.
Ifahamike kuwa suala la uwekezaji ni jambo linalopewa kipaumbele na umuhimu wa aina yake katika serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka sera nzuri ambapo kupitia sera hizo imetoa fursa kwa kiwanda cha sukari cha Kagera kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ikiwemo kuwasilisha michango NSSF kiasi cha shilingi milioni 540 kila mwezi kwa ajili ya wafanyakazi wake zaidi ya 8,000 ambapo ni wanachama wa NSSF, kama anavyobainisha Saif Saif ambaye ni mwekezaji wa kiwanda hicho. Pamoja na mambo mengine, alimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na dira ya kukuza viwanda vya ndani na kuvilinda ili viweze kukua.
Tunashukuru na tunaomba muendelee kuweza kuja kutuona, na mnapokuja kutuona mnatoa hamasa, lakini mtaweza kutusapoti zaidi. Lakini la pili kubwa, tuweze kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na dira ya kukuza viwanda vya ndani na kuweza kuvilinda, kwani ameweza kuzungumzia anataka kukuza uchumi wa ndani, lakini pili anataka kutoa ajira zaidi. Ajira zaidi zitaweza kupatikana kama ulivyoshuhudia kutokana na kuweza kuhakikisha viwanda viweze kukua, na kama katika kukua lazima viweze kulindwa na kuweza kuhakikisha viwanda vinaendelea. Na mmeshuhudia michango ya kila aina inayochangiwa katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Kagera na kanda ya Ziwa na pamoja nchi kwa ujumla. Kubwa zaidi, tunapenda kuitolea pongezi na shukrani NSSF. NSSF wamekuwa ni partner wa Kagera Sugar na wameweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kufanya program nyingi za kuelimisha wanachama wa kuweza kuhakikisha tunakwenda pamoja, na leo tumeweza kujivunia na nyinyi wenyewe mmeweza kushuhudia kwa mwezi zaidi ya milioni 540 zinazochangiwa. Huu ni mchango mkubwa, na tunaamini kila upanuzi utakavyoweza kuendelea na mchango utaweza kuongezeka na maendeleo yakaweza kuongezeka zaidi.
Florent Kiambo, yeye ni mbunge wa jimbo la Nkenge, wilaya ya Misenyi, mkoani Kagera, anasema ni fahari kubwa kuona kuwa kampuni hiyo inatengeneza ajira kwa Watanzania katika kada mbalimbali, vile vile kutekeleza takwa la kisheria la kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF.
Tunao takriban wananchi wa Tanzania 10,000 ambao wameajiriwa na kiwanda chetu hiki ambako kiko ndani ya wilaya ya Misenyi. Lakini kubwa zaidi tunaona michango mizuri ambayo wanaitoa ndani ya taasisi yetu ya NSSF ambayo inaweza kusaidia majukumu mengine mengi ndani ya taasisi yetu hiyo. Lakini pia tunaona kodi zinazozalishwa katika kiwanda hiki kwa ajili ya nchi yetu. Na sisi Mheshimiwa Waziri huwa tunasumbua sana bungeni, tunahitaji barabara, tunahitaji hospitali, lakini tunaona kwamba kiwanda cha Kagera Sugar Limited kinatoa mchango mkubwa katika eneo hilo. Kwa hiyo tuendelee kushukuru, lakini wewe binafsi tukushukuru, ziara yako imekuwa ya tija sana katika kiwanda hiki. Umeweza kuona hiki kinu ambacho kinaajiri watu wengi namna hiyo kina mahitaji gani ndani ya serikali, ambayo wewe mwenyewe uko katika nyuklia ambayo unaweza ukasaidia kushauri na kuhakikisha kwamba hizo changamoto walizonazo zinaweza kutatuliwa ili waongeze ajira nyingi ndani ya Tanzania, lakini pia ndani ya wilaya yetu ya Misenyi.
Uwasilishwaji wa michango kwa wakati katika mfuko unaofanywa na kiwanda cha sukari cha Kagera umekuwa ni daraja muhimu sana kwa wanachama wa NSSF ambao ni wafanyakazi wa kiwanda hicho kunufaika na huduma mbalimbali zinazotolewa na NSSF, kama anavyoeleza mhandisi Atugonza Finis ambaye ni mwendeshaji mitambo katika kiwanda hicho.
Upande wa NSSF Kagera Sugar kwa kweli anajitahidi sana kwa sababu wafanyakazi wengi wa Tanzania wako hapa ambao wanachangia mfuko wa NSSF na tunapata maendeleo makubwa kutokana na mfuko huo. Tunawashukuru sana kwa kweli.
NSSF imedhamiria kwa dhati kutoa huduma bora na kukuza uhusiano chanya baina ya waajiri na NSSF, na ndiyo maana mfuko umekuja na msamaha huo ili kufanya waajiri kutekeleza wajibu wao wa kisheria ili kuweza kutoa huduma bora kwa wanachama wake. Na hapa meneja uandikishaji, ukaguzi na matekelezo Cosmas Sasi anatoa rai kwa waajiri wote wa sekta binafsi ambao ni wanachama wa NSSF kutekeleza jukumu lao la kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao, kwani ni takwa la kisheria.
Sisi kama NSSF, Kagera Sugar ni mdau wetu mkubwa sana katika mkoa wetu wa Kagera, lakini katika NSSF yote. Kagera Sugar kwa upande wa NSSF tuna wanachama takriban 8,000. Lakini pia katika kiwanda hiki cha Kagera Sugar mfuko unakusanya kwa mwezi takriban shilingi milioni 540. Hivyo basi mnaona ni kwa namna gani mwajiri huyu ni muhimu sana katika maendeleo ya mfuko wetu wa NSSF kama walivyo waajiri wengine hapa Tanzania. Nitoe rai kwa waajiri wengine pia waendelee kutekeleza wajibu wao wa kuandikisha wafanyakazi wao kwenye mfuko wa NSSF, waajiri wa private sector, lakini pia wawasilishe michango ya hawa wafanyakazi kwenye mfuko. Michango inapolipwa kwa wakati kwenye mfuko inausaidia mfuko kuwekeza kwa wakati, lakini pia kulinda thamani ya michango ili wakati wanachama wanavyoondoka kwenye mfuko kwa sababu yoyote ile waweze kupata mafao yao stahiki bila usumbufu wowote. Tumeendelea kuboresha huduma na tunaendelea kushirikiana na waajiri wetu kuwatembelea na kutoa elimu ya hifadhi ya jamii ili kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wananufaika.
Mtazamaji, serikali imedhamiria kwa dhati kuongeza fursa za uwekezaji nchini ili kukuza uchumi na kuongeza ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania kupitia wawekezaji mbalimbali, na hivyo kuwa fursa adhimu kwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kutanua wigo wa kutoa huduma za hifadhi ya jamii kwa wananchi walio wengi na kuongeza wanachama na ukusanyaji wa michango, kama anavyoeleza Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu.
Ninyi ambao ni wawekezaji wazawa, tunatakiwa kuona jambo la kufanya zaidi. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, spirit yake sasa hivi ni kuhakikisha tunaongeza uwekezaji, lakini angependa kuingiza uwekezaji kutoka nje ili kukuza mitaji. Haimaanishi kwamba tusiwape nguvu nyie wawekezaji wa ndani ili kukuza mitaji yenu na kuongeza pia uwekezaji. Tunafurahi tunapoona pia tuna wawekezaji wa ndani wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kazi yetu ni kutengeneza mazingira wezeshi ili msikwame, kwa sababu mwisho wa siku sio yeye, ni taifa letu na ni Watanzania. Tumeshuhudia jambo kubwa hapa. Hapa hii ni hub ya training hapa. Hakuna jambo lilonifurahisha. Asilimia karibu 80 mpaka 90 ya mainjinia wanaofanya kazi hapa ni vijana wetu wa Tanzania. Kwa hiyo jamani, Kagera Sugar nawapongeza na nawashukuru sana. Nawashukuru sana na ninaamini kwamba kuna kila haja ya kusimama imara kama Watanzania kuthamini uzalendo wenu kwenye ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo mambo mengine ambayo mnafikiri yanaweza kuwa bado ni tatizo na ni vikwazo katika kulinda uwekezaji huu, mimi naomba niseme milango yetu iko wazi. Njooni tuzungumze. Huu uwekezaji hatutaki kuona unarudi nyuma. Tunataka kuona uwekezaji huu unakwenda mbele kwa faida ya taifa letu la Tanzania.
Kwa waajiri wote, kumbuka kuwa ni wajibu wenu kutekeleza takwa la kisheria kwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wenu katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF ili kutoa fursa kwa wafanyakazi wenu ambao pia ni wanachama wa NSSF kupata huduma bora za hifadhi ya jamii. Aidha, NSSF inatoa rai kwa waajiri kuchangamkia fursa ya msamaha kwa waajiri wote wenye malimbikizo ya michango na tozo zitokanazo na ucheleweshaji wa michango ya wafanyakazi wao ndani ya muda uliowekwa. Kwa maelezo zaidi, tafadhali fika katika ofisi za NSSF zilizopo nchi nzima Tanzania bara au tutafute katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. NSSF, karibu tukuhudumie.